من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وآل محمد، واللعن الدائم على أعدائهم إلى قيام يوم الدين. يقول الله سبحانه وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. صدق الله العلي العظيم. Suratul Qasas aya ya 5. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma arrifni nafsak fa innaka in lam tu'arrifni nafsak lam a'rif nabiyyak. Allahumma arrifni rasulak fa innaka in lam tu'arrifni rasulak lam a'rif hujjatak. Allahumma arrifni hujjatak fa innaka in lam tu'arrifni hujjatak dhalaltu an dini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia salamu na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pamoja na ali zake watukufu, tunakutana tena katika mfululizo wa vipindi vyetu juu ya Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Vipindi ikiwa leo ni kipindi chetu cha 4, na inshallah kipindi kijacho itakuwa ndio kipindi chetu cha mwisho. Katika vipindi vilivyotangulia tuna mambo kadhaa tuliyoyaeleza, lakini cha mwisho zaidi tulielezea masala ya ghaiba. Tukajaribu kueleza ghaiba mbili ambazo zimetajwa kuhusiana na al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na tukajaribu kueleza pia maana ya ghaiba. Wakati tukizungumzia ghaiba tutakuwa tunazungumzia kitu gani? Tukatoa maelezo mawili au taarifu mbili kuhusiana na ghaiba, ambao moja ilikuwa ni khafau shakhs na khafau al-unwan. Yani wakati tukizungumzia ghaiba ya imam, mmoja inafungamana moja kwa moja na muujiza kwamba imamu yupo lakini watu hawamuoni moja kwa moja, au yupo lakini watu hawamtambui kwamba yeye ndiye yeye, lakini wanakutana naye, wanaonana naye, wanazungumza naye. Na tukasema ya pili, wasomi wetu wameipa nguvu zaidi, na kwa hiyo itakuwa masala mengi pia tulionayo ambayo mara nyingi tunakosa majibu kuhusiana nayo, tutakuwa tunapata majibu kwa sababu masala ya imam kwamba anaishi wapi, ni pangoni au ni wapi, na vile vile je, tunafaidika naye vipi imam, ambayo akiwa miongoni mwetu tunafaidika naye moja kwa moja, isipokuwa katika yale mambo ambayo yatakuwa yanavunja sharti ya yeye kuwa katika ghaiba, kwa maana kwamba watu wamjue yeye ni nani, na itakuwa malengo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kumficha na kumfanya watu wasimtambue, kumweka kwa ajili ya mwisho wa zama, yatakuwa yamebatilika. Kwa hiyo anafanya yale ambayo kwamba ako nayo, anaruhusiwa kulingana na mipaka yake ya kiwadhifa na ya kikazi. Na tukaeleza kwamba ghaiba ni mustalah ambao unatumika kwa watu wote, hasa wanakubaliana na dini za mbinguni. Tukaeleza kwamba katika moja ya alama za muttaqin, yani au muttaqina ni kina nani, kama ilivyoeleza Suratul Baqara, mojawapo ni alladhina yu'minuna bil ghaib. Kwa hiyo wanaamini ghaib na imamu katika ghaiba si kitu kigeni. Inabakia masala ya umri mrefu na mengineo ambayo ni masala yanaweza jibika kwa njia mbalimbali kimiujiza na mengineo ambayo mifano kama hii wapo katika huu ulimwengu. Kuanzia mwanzo wa mihadhara yetu nimekuwa na aya ambayo aya hii ninaisoma, lakini sikutaka kuieleza mwanzo wa maudhui zetu tulipokuwa tunaanza mada hii. Lakini aya hii inahusiana mara nyingi tunapoiangalia kiundani na mwisho wa zama na zama za nyuma pia, au kwa jumla inazungumzia sunna ilahia, sunna ya Mwenyezi Mungu wakati ikidili na baadhi ya vitu katika huu ulimwengu. Sisi tuko katika kumzungumzia Imamu wa zama ambaye yeye ndio munkidhul basharia, atakuja kuondoa huu ulimwengu na kuwatoa binadamu katika dhulma na kuwapeleka katika uadilifu.
kuwatoa katika hali ngumu walionayo, kuwapeleka katika hali ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo aya inaelezea man wanuridu an namunna ala alladhina istud'ifu fil ardh, tunataka irada wa mashia ilahia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kuwapa neema kubwa na kuwapa nafasi kubwa wale ambao kwamba wamedhoofishwa katika huu ulimwengu, awajalie kwamba wao ni viongozi na awajalie kwamba wao ni warithi. Tukirudi kuiangalia aya hii, inafungamana sehemu kubwa ama sehemu hasa ya aya hii inaelezea masala ya Nabiullahi Musa na zama zake hali ilivyokuwa, wakati ambao kwamba madhalimu Firaun na wengineo walikuwa wakihakikisha kwamba dhulma na utawala ambao sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unashika kasi katika ulimwengu. Kwa hiyo wakawa wanaamua lolote lile ambalo wanataka kulifanya watalifanya. Almuhim kwamba yale matakwa yao ya kuweka ufalme, kuweka serikali ya kidhalimu iwe inashika kasi. Na ndio maana siku za nyuma tulieleza katika vipindi vilivyotangulia hali aliyozaliwa nayo Imam Mahdi ikafananishwa na hali aliyozaliwa nayo Nabiullahi Musa. Na hapa pia tunapata kwamba hali aliyokuwa nayo Nabiullahi Musa wakati akitumwa kuweza kumuwaidhi Firaun, akakuwa katika hali tunayojua kama ilivyoelezwa katika Qur'ani, akafikia wakati kuwa yeye ni mtume na akapewa ujumbe wa kuenda kumfikishia Firaun. Firaun kama ilivyo mabepari wote ulimwenguni, mbinu moja aliyokuwa akiitumia ni ile ile ya kuwatawanisha watu, farrik tasud kama wanavyosema divide and rule. Unachotumia ni njia ya kuwatenganisha watu alafu uweze kuwatawala. Kwa hiyo Firaun katika zama zake alikuwa aliwagawanya watu katika sehemu mbili, akawagawanya Akbat na Asbat, akawafanya wengine ni wafalme, wengine ni watumwa, na hii ikawa ndiyo njia ya kuweza kuwatawala na kuwanyanyasa. Kwa hiyo kila anayezaliwa katika upande wa Asbat huyu anachukuliwa kwamba yeye ni mtumwa na anatakikana kuwafanyia kazi wale wa upande wa pili. Serikali za kidhalimu hivi ndio zinaenda, na ni uslubu ambao unatumika hata tukirudi katika ulimwengu tukiangalia hizi hali zipo. Ukitaka kuingia katika nchi kuwatawala watu, kitu cha kwanza ni kuangalia wapi utaingia, wapi utatia fitna, watu hawa wasielewane, na baada hapo inakuwa ni rahisi kutekeleza yale mtu unayotaka kutekeleza katika taasisi, katika kila sehemu. Ni uslub au njia ambayo inatumika na wale ambao wanataka ufalme na utawala ambao si wa kimwenyezi Mungu katika ulimwengu. Kwa ila tukirudi katika tawala za kidini za kimungu, utakuta kazi yao kubwa ni kuwaleta watu pamoja, kuwafanya watu wawe ndugu, kuwafanya watu waache mfarakano. Na haya aliyafanya sana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja na kuona kwamba makabila mbalimbali yanapigana vita. Kitu alichofanya alikuja kuhakikisha kwamba makabila haya yanakuja pamoja na yanakuwa ni yenye kuelewana. Na utaona pia alivyofanya udugu baina ya Muhajirina wal Ansar na aina mbalimbali njia ambazo alikuwa akizitumia Mtume wetu Muhammad kuhakikisha kwamba jamii inabaki pamoja na jamii inakuwa salama. Kwa hiyo tutaona tofauti ya wale viongozi wa kimungu na wale viongozi ambao si wa kimungu. Kwa hiyo aya hii inahusu zama zile za Nabiullahi Musa, lakini tukiangalia haihusiani na pale na ikabakia pale moja kwa moja, inaendelea mpaka zama zetu, kumaanisha kwamba sunna ya Mwenyezi Mungu, wale wote wanaodhulumiwa, wale wote ambao wanafanywa wanyonge katika huu ulimwengu, itafikia wakati wao ndio watakuja kutawala, wao ndio watakuja kuwa na nguvu juu ya wale wengine. Na haya yalifanyika kwa Firaun, na Nabiullahi Musa akapewa utume na akafanya aliyoyafanya, akafikia wakati akawa yeye ndiye mwenye kumiliki na yeye ndiye mwenye ukubwa. Kwa hiyo hii ni sunna ya kimungu ambayo sunna hii ipo katika ulimwengu.
Na sunna hii tunaitarajia katika zama za mwisho. Al-Imam Zainul Abidin katika kueleza aya hii ambayo tuko nayo anaeleza kwamba walladhi ba'atha Muhammadan bilhaqqi bashiran wa nadhira, yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki akiwa ni mbashiri na mwenye kuonya. Innal abriya minna ahlul bait, wale watu ambao ni wema, watu ambao ni swalihun katika sisi, watu wa nyumba ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi wa alayhim ajmain, wa shi'atuhum, na wafuasi wao, bimanzilati Musa wa shi'atihi, ni kama daraja yao ni kama daraja ya Musa na wafuasi wake, yani kwa maana kwamba ustudhafu fil ardh, lakini Mwenyezi Mungu yajaluhum aimma, na atawajalia kwamba ni warithin. Wa inna aduwana wa ashiyaahum, na hakika adui yetu na wafasi wa maadui zetu, bimanzilati Firaun wa ashiyai, ni kama daraja yake na nafasi yake ni nafasi ya Firaun na wafuasi wao. Kwa hiyo ukisoma historia nzima ya Ahlul Bait alayhimu salatu wassalam, utakuta kiasi gani wamejaribu kutengwa, kiasi gani wamedhulumiwa, kiasi gani wamefanyiwa mambo mbalimbali kuhakikisha kwamba hawatafikia katika malengo, hawatafikia katika nafasi alizowapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fakutila man kutil wasubiya man subi, akauliwa waliouliwa na akatekwa aliyetekwa. Utakuta katika historia kiasi gani watu hawa wamefanyiwa madhila, kiasi gani wameuliwa, kiasi gani wamedhulumiwa. Na khairu shahid ni kadhia ya al-Imam al-Husaini alayhi salam. Na ukirudi nyuma al-Imam Ali na wote utakuta wameuliwa ima kwa upanga au kwa sumu. Na kando na kuuliwa, wengine wamewekwa katika jela miaka mingi mpaka wakatiliwa sumu ndani ya jela, mpaka wanakufa watu hawajui kwamba imamu amekufa, anatolewa anawekwa sehemu. Baada ya kufa watu hawana taarifa, anabaki siku tatu bila kuzikwa, kama al-Imam Musa al-Kadhim alayhi salam. Kwa hiyo dhulma mbalimbali ambazo watu wametendewa, hawa ni watu wa Ahlul Bait alayhi salatu wasalam na wafuasi wao vile vile, ambao utakuta katika historia vipi wananyanyaswa mpaka katika zama zetu hizi, vipi mabomu yanapigwa, vipi watu wanapigwa risasi katika sehemu mbalimbali za ziara na sehemu tukufu. Kosa lao kubwa ni lipi? Kwa sababu ni wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wasalam, kwa sababu ya hikdi watu walionayo, na labda wakati mwingine afkar salbia zilizopo kuhusiana na wafuasi wa Ahlul Bait alayhi salatu wasalam. Lakini sunna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kwamba wale waliofanywa udhaifu, waliofanywa wanyonge katika huu ulimwengu, watafikia wakati kwamba wao Mwenyezi Mungu atawajalia kwamba ndio viongozi na atawajalia kwamba ndio wenye kurithi huu ulimwengu. Wanajalahum waimma wanajalahum alwarithin. Na kama tunavyoona kwamba Mwenyezi Mungu ametumia fi'l mudhari, na wataalamu wa lugha wanaeleza kwamba mudhari yufidu al-istimrar, kwa maana kwamba kadhia hii ilikuwa haiishi pale kwa Nabiullahi Musa na kina Firaun na Haman, lakini ni kwamba hii ndio sunna ya ulimwengu kuanzia kwa Habil na Kabil na ikaenda mpaka kufikia kwa mtume wetu Muhammad. Alianza akiwa pweke akafanya aliyoyafanya, lakini ikafika sehemu akawa na daula, mpaka akiondoka akona daula. Na katika zama tulizonazo, hali ya dhulma iliyopo, hali ya uongozi tulizonazo, fikra mbalimbali tulizonazo katika ulimwengu, bila shaka hazitabakia hivi. Ni kwamba sisi tuna matarajio kwamba mwisho wa siku hii sunna ya Mwenyezi Mungu itakuja itimie, na kutimia kwake ni kwamba wale ambao wamefanywa madhaifu watakuja wawe wao ndio maimamu, viongozi, na wao ndio wenye kurithi huu ulimwengu. Kwa hiyo kulingana na mukaddimati tulizokuwa nazo nyuma, tukielezea baadhi ya mustalahat, tunafikia sehemu sasa tukishaelewa hili la masala ya ahdi ya Mwenyezi Mungu, ndio inakuja maana ya intidhar, ambao ni mustalah mwingine ambao unatumika wakati tukimzungumzia al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Walimwengu wote wanasubiri kuona mabadiliko katika ulimwengu, na katika dini tofauti tofauti kila mmoja ana shakhsia, yake ama yao kulingana na taarifa zao za kidini za nani ambaye atakuja. Watu wanasubiri kwamba kuna mtu atakuja mwisho wa zama, atakuja kubadilisha hali ya ulimwengu tulionayo leo. Na Waislamu pia kwa ikhtilafu ya madhhabu zao wana mtu wanayemsubiri, bali hata falasifa wana fikra ya Almadina Alfadila wakiisubiri kwamba mwisho wa siku kutafikia wakati ambao kutakuwa na mji ama kutakuwa na ulimwengu ambao ulimwengu huu utajaa amani, ulimwengu huu utakuwa na masala yote yanayokuwa ni bora kwa wananchi. Lakini kwa sisi tunaofungamana na Mwenyezi Mungu, hasa sisi Waislamu, fikra ya kusubiri tunayo, ambayo lakini sisi tunayemsubiri tunamjua kulingana na riwayat, anaelezwa kwamba ni al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar ajalallahu farajahu sharif, na ikhtilafu zipo amezaliwa ama hajazaliwa. Kwa sisi wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wasalam ni kwamba ameshazaliwa, tunachosubiri ni wakati wa yeye kuja kutoka katika huu ulimwengu, kwa maana ya mustalah wa dhuhur, kwa maana kwamba yeye yuko hadhir baina yetu, lakini inafikia wakati kwamba ni rasmi sasa kutoka nje na kufanya haraka na taklifu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wako katika akida hii na fikra hii, hawa wanaitwa muntadhirun, ni watu ambao kwamba wanasubiri. Alafu intidhari yenyewe maana yake ni kusubiri. Alafu al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif ndiye yule anaitwa al-muntadhar, kwa maana ya kwamba mwenye kusubiriwa. Kwa hiyo istilah ya intidhar ni istilah ambayo ipo katika riwayati nyingi wakati tukimzungumzia al-Imam al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, na kama tulivyosema, kwa sababu alienda ghaiba, kwa hiyo ni lazima ili aje atekeleze aliyotekeleza, aje adhihiri, atoke katika hali aliyokuwa nayo aje katika hali ambayo kila mmoja katika ulimwengu atamfahamu yeye ni nani na ajenda yake ni ipi. Kalima ya intidhar ni kusubiri kwa maneno yetu ya Kiswahili kawaida, lakini kawaida mwenye kusubiri huwa anajiandaa na kujiweka sawa kumsubiri yule anayekuja. Kwa lugha nyingine, ikiwa anayekuja ni shakhsia kubwa na atakuwa ni mgeni wako, huwezi kaa wewe ukasubiri tu aje afike ndio umwekee kila kitu. Kinachofanyika ni kwamba wewe unaweka maandalizi ya yeye akija aone kila kitu kiko sawa. Kama katika nyumba yako kuna aibu mbili tatu, utajipanga aibu zile uziondoe. Kama ilikuwa chakula chako ni hiki na kile ambacho kulingana na hali zako, lakini utakuta kuna watu wanakopa na hili na hili, kuhakikisha kwamba mgeni wake atakapofika asikutane na hali ambayo ni mbovu. Kwa hiyo hii ndio maana ya intidhar. Sisi tunaomsubiri al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Imam atakuwa ni kiongozi. Kiongozi huyu anahitajia watu ambao kwamba atatembea nao. Hawezi fanya kila kitu peke yake, kama vile sunna za nyuma zilivyokuwa. Mtume Muhammad alikuja na akaandaa watu wake, na watu wale wakawa tayari kutembea na yeye katika harakati yake. Na hivi hivi al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif, kwa sisi tunaojua kwamba amezaliwa na sisi tunaojua kwamba yupo na atafikia wakati atadhihiri, ni wakati wetu wa kuhakikisha kwamba intidhari yetu ina mafungamano na kujiandaa kwa kudhihiri kwake al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Wanaokuja kuelezea maana ya intidhar wanasema kwamba ni hali ya kinafsi inayopelekea mtu kujiandaa kwa yule ambaye kwamba anamsubiri ama kwa kile ambacho kwamba mtu anakisubiri. Kwa hiyo ukiwa unamsubiri mtu na ni mtu ana cheo chake, kujiandaa kwake pia kuna kuwa kwa hali ya juu zaidi. Na mtu yule hasa ukiwa haujui kwamba lini atatokea, lini anakuja, unajua kwamba yuaja, lakini hujui ni leo ni kesho, wakati wowote wewe unaangalia angalia anaweza akatokea, basi hapa inatakikana maandalizi yawepo katika kila muda. Wakati ukimsubiri uhakikishe kwamba akija atakukuta katika hali ambayo kwamba iko salama na hali ambayo kwamba inamridhisha. Kwa hiyo hii ndiyo maana ya intidhar. Na kinyume chake Ni kukata tamaa. Sisi sote tunasubiri daula ya Al-Imamu Al-Mahdi pamoja na yote tunayopitia katika ulimwengu, lakini tuna matarajio ya kwamba itafikia wakati haya yote yatafikia mwisho. Haya yote yaliyopo yatafikia wakati ambao kwamba ndio mwisho wake. Na hii ndio ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kile ambacho Mwenyezi Mungu ilikuwa ni malengo ya kuwafanya binadamu kuwepo katika huu ulimwengu yatatimia. Mwenyezi Mungu aliwaleta binadamu kama inavyoeleza Qur'ani wamwabudu. Bali kando na hivyo anasema kwamba dini ambayo ni nur, atafikia wakati kwamba dini hii na Uislamu huu tulionao ufikia wakati kwamba huu ndio utawale, yani sauti ya Mwenyezi Mungu na yale mafundisho ya Mwenyezi Mungu yafikia wakati kwamba yawe hayo ndio yanatawala ulimwengu. Na ndio hili malengo ya kutumilizwa mitume wote yatimie, kwa sababu wametumwa mitume mitume mitume, lakini katika zama hizi tumeona kwamba hali zilivyobadilika katika huu ulimwengu, lakini ahadi ya Mwenyezi Mungu iko pale pale na lazima ahadi hii itimie. Na shakhsia, personality ambayo itakuja kufanya ahadi hii itimie si nyingine isipokuwa ni al-Imam al-Mahdi al-Muntadhar. Na sisi wafuasi ambao ni muntadhirun ni lazima tuhakikishe kwamba tunajiandaa na hilo. Mmoja ya siri ya kalima alladhina stud'ifu fil ardh, Mwenyezi Mungu anasema wale ambao kwamba wamefanywa wanyonge, wamefanywa wanyonge katika ulimwengu. Sio kwa maana kwamba wao ni wanyonge. Ustudhifu ni watu ambao katika haraka, ni watu ambao kwamba wanapambana, lakini wamefanywa wanyonge. Kwa hiyo ndani yao wana nguvu, wana istidad. Lao ile nguvu ya kuwafanya kuwa dhaifu inaondoka, wanaweza kuitoa, basi hawa watakuwa tayari kupambana, kwa sababu maandalizi ya kuwa katika daula, maandalizi ya kiharakati wako nayo. Kwa hiyo si kwamba wao wenyewe ni dhaifu. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaeleza kwamba Muislamu mwenye nguvu anapendwa zaidi au ni mahabubu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko Muislamu dhaifu. Dhaifu kwa maana kwamba yeye mwenyewe ni dhaifu, hana istidadi ya lolote. Lau utamwachia uwanja basi hawezi kufanya haraka yote, amefikia sehemu ashachoka na hajiwezi tena. Lakini Mwenyezi Mungu anaeleza alladhina studhifu, wale waliofanywa wanyonge wanapambana. Wakati wa Nabiullahi Musa watu wakiuliwa, watu wakikatwa mikono, watu wakichinjwa, na yote yakifanyika, lakini bado watu walikuwa wanasimama. Maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tukirudia tarikh tutakuta kiasi gani walikuwa wanapambana. Watu wanauliwa, watu wanaingia katika mapambano, na yote wanayaona, lakini watu bado wako katika haraka kuhakikisha kwamba wanatoka katika ile hali. Kwa hiyo alladhina stud'ifu fil ardh ni wale waliofanywa wanyonge, si kwamba wao wenyewe ni wanyonge. Kwa hiyo hii ndio hali ya muntadhirun. Na wakati tukisema intidhar tunamaanisha sio kukaa na kubweteka. Na hili wengine huchukua nafasi hii kujaribu kuwarudisha vijana nyuma katika harakati, kuwarudisha watu nyuma, kuwaacha watu waachane na mabadi zao, kuwaacha watu wasipambanie mabadi zao, kwa sababu wanasema wako katika intidhar. Kwa lugha nyingine unaweza ongea na mtu akakwambia inshallah Imam Mahdi akidhihiri ndio atafanya mambo yawe sawa. Naam, atafanya mambo kuwa sawa, lakini haimaanishi kwamba sisi taklifu zetu zimeanguka, sisi taklifu zetu ziko pale pale za kumwandalia imamu wetu wa zama na kuhakikisha kwamba kila kitu atakapodhihiri kitakuwa kiko sawa. Na ndio hapa utakuta Qur'an inakuja inaeleza wa kulli alladhina la yu'minuna i'malu ala makanatikum inna amilun wantadhiru inna muntadhirun. Kwa hiyo aya hii inajaribu kuonyesha kwamba amal na intidhar ni vitu ambavyo viko pamoja, kwamba fanyeni na sisi pia tunatenda, lakini wakati ule ule subirini na sisi pia ni wenye kusubiri.
Kwa hiyo Mtume Muhammad hakubweteka akisubiri nasri iwepo, alikuwa katika uwanja akihakikisha kwamba nasri ya Mwenyezi Mungu inapatikana. Na vile vile katika aya nyingine utakuta Mwenyezi Mungu anaeleza minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Katika waumini kuna watu ambao kwamba wanatekeleza yale ambao kwamba wamemwahidi Mwenyezi Mungu. Kuna wale ambao washapambana muda wao umeenda, na kuna wale wenye kusubiri. Wenye kusubiri hapa imaanisha wamebweteka, la, wako katika mapambano na labda wataungana na wenzao waliopata shahada, ama labda wao watatoboa watoke katika hali hiyo waingie katika hali bora zaidi kuliko hiyo. Kwa hiyo tunapozungumzia intidhar tunazungumzia hali ambayo kwamba ni ya watu kusubiri al-Imam al-Mahdi, lakini wakiwa na hali ya kujiandaa na sio kubweteka, bali ni kuandaa mazingira kwa ajili ya dhuhuri ya imamu wetu wa zama. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kwamba ni wale ambao kwamba tunamwandalia uwanja imamu wetu na kujipanga kuwa katika muntadhiruna wa ukweli. Wa sallallahu ala sayyidina muntadhirina wa ukweli, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.